Asante sana technician wangu, Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Samuel wa Sasa na niko na mtumishi wa Mungu atajitambulisha, alafu tutaendelea. Karibu sana mtu wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu ametufikisha. Majina yangu naitwa Mteule Julius Rumba. Ukinifuata YouTube nipate Mteule Julius Rumba, TikTok Mteule Julius Rumba, ukija Facebook nipate Rashid Rumba Wewa, na Mungu wa amani awabariki sana. Karibuni.
Amen, amen. Basi mtazamaji, nilikuwa nimeongea hivi karibuni ama hivi juzi juzi, usipendeke tu kupita jumbe. Sikiza, sikiza, kuna kaujumbe hapa kasiri kakubwa sana. Leo hii naenda kufanya hesabu ya mnyama, lakini after kufanya hesabu ya mnyama nitakuja sasa niingie ndani na nichambue zaidi, lakini leo nakufanyia tu hesabu ya mnyama, alafu jumbe zitakazofuata pale nyuma zitakuwa sasa ni kuchambua ilikuwaje mpaka hii hesabu ipatikane. So ni process ndefu, but fuatilia ABC, maana naingia sasa kitabu cha Ufunuo. But nilikuwa nimeongelea pale nyuma kabla nianze, kabla tu nianze na prepare message inayofuata ni hesabu ya mnyama tutakuwa tunafanya, but sasa ina kuprepare fuata hii ni A, B itakuwa tunafanya hesabu ya mnyama. Nilikuwa nimekuambia kwamba ufalme huu ulikuwa ni falme mbili, ya kanisani na ufalme wa serikali ambayo ni ya dunia. Na wakati watu walikuwa wakiwa kings, walikuwa wanaenda na Mungu. Kama Daudi akitaka kupiga wa kabila lingine, walikuwa wanauliza Mungu amesema nini, Mungu amesema nini. Na hata mataifa wengine walikuwa wanaulizanga miungu yao, miungu ya kina Gogan, miungu ya wa Misri. Hawakuwa wanakaa tu wafalme pamoja na ufalme, lakini walikuwa wanamhitaji Mungu na walikuwa wanahitaji kanisa madini. Sasa shetani amefanya nini mpaka dini imekosa nguvu? Tutajua pale mbele. So nikawa nimekuambia ufalme ulipokuwa unaendelea uliishia kwa mtu anaitwa Nebukadneza, ambaye ufalme wake uligawanyika na ukakuja kwa ufalme wa Tubu ambao nilisema ulikuwa ni wa kura, ambaye nikasema alionekana na mbavu tatu kwa mdomo wake. Nikasema mbavu tatu maana yake ni, kumbuka kwamba Mungu akimuumba Adamu alimuumba peke yake, lakini akautoa ubavu wake akamfanya Hawa akawa mwenza. Na hata wanawake anasemanga, je, huu ni ubavu wangu ama sio? Sasa ubavu ikawa ni kama inaonesha kwamba mke, mume pamoja na mtoto, ambazo ni mbavu tatu, kwamba hii serikali ama hii utawala, wakati utashika mtu baada ya kupigia kura atawatawala watu, na akisema nyama ndio hizo nyingi, kula upendavyo. Sasa atawafanya vile watafanya hiyo message. Kwa hiyo ujumbe wangu huu mwingine wa Danieli. Na nikasema ufalme wa chui ilikuwa ni tawala ambayo baada ya kuwa na kupiga kura na nini na kutawala kwa mabavu kama vile tunaona Museveni anafanya Uganda, kukaja ufalme wa uhuru wa kujieleza kama inavyofanya Kenya, wanaweza tukana rais nini ambaye ni chui. Na hii chui ikawa ina ufalme, ina vichwa vinne na ina mabawa manne. Unajua mabawa inatumikanga kupaa na vichwa vinatumikanga kuongoza. Nikawa nimetafsiri pale nikasema vichwa vinne ni rais pamoja na vice wake na waziri mkuu pamoja na spika wa bunge, na mabawa manne nikawa nimesema pale juu kwamba ni viongozi ama uongozi wa nchi ama security, nikisema kwamba Kenya Force ama Kenya wale wa maji wanaitwaje? Wanajeshi wa maji, wanajeshi wa hewa, wanajeshi wa nchi kavu na wanajeshi wa wazima moto. Hizo ni mabao matatu. Hawa jamaa wakiwa mahali rais akue, my friend, hauwezi kufanya chochote. Kwa hivyo nikawa nimesema hivyo, lakini ikawa inaendelea kusema hiyo Danieli, inaendelea tu kidogo pale mbele kwamba alipokuwa anaona huu mnyama mwingine wanne alikuwa tofauti sana na ule mnyama wengine watatu, yeye alikuwa tofauti. Ndio sasa nataka kumgusia huyu mnyama ni mnyama wa aina gani. Mnaona vile wakati mwingine juzi kumekuwa na vita baina ya Israeli na imekuwa Iran ama imekuwa nchi gani? Ni Iran na Israel. Wamekuwa wanatumia drones. Si wanajeshi walikuwa wanaenda, walikuwa wanatumia kitu inaitwa drones. Drones zinaenda zinalipua. Pia Waisraeli nao wanatuma drones, Wairaq wanatuma drones.
Mtu mwenye alikuja kumaliza vita ilikuwa ni ndege ya Kiamerika, ilikuja invisible, yani haionekani kwa sababu network yake iko juu. Nataka tujumie huyu mnyama wanne alikuwa na nguvu namna gani. Mnaona vile Watanzania Kenya wanafanya, Watanzania wanawaibia, wanahaki vitu zao, mnasema ni wasomi. Sasa nataka tuone huu mtawala wa nne ni nani? Huu mtawala ni wa nne ni nani? Ndio maana ujue sasa hii kuna mtawala ambaye sasa akifika na atafika mpaka atukamate na tumalize. Sasa nataka usikize uone vile mtawala wa nne atakavyokumaliza dunia na atakavyopiga hizi falme zingine na kuzimaliza. Naona dakika zangu naenda nikiangalia muda bado na kidogo. Sasa hebu nikugusie tu kidogo hapa kwa Danieli. Wacha tu nikugusie hapa kwa Danieli kidogo. Ukiendelea kusoma Danieli 8 ili tuingie kwa mnyama kabisa, anasema hivi kwamba alifafanua hizo ndoto Danieli akafanua, hiyo ni ufafanuzi, ukasome Danieli 7:15 ikasema, akafafanua hizo ndoto akasema, nyama wanne uliowaona ni wafalme wa dunia hii ambao watakuja kuutawala dunia na watakuja kwa mfumo. Najua wafalme wamekuja wengi, lakini nazungumzia season kwa season. Season ilikuwa ya kings, season ikaja ya kura na kupiga kura, season ya tatu ikawa ni ya uhuru wa kujieleza. Season ya nne ni teknolojia ambayo huyo mnyama hakupewa sura yake, technology. Technology ndiyo inaenda kutawala mwisho. Ukiwa na technology una hack, unafanya chochote mtu, na unaweza tuma drones, unaweza tuma bomb, unaweza tuma kitu invisible. Simu yako inaweza kuwa hapo, kumbe ni silaha inalipuka. Uko na simu kumbe inakuhack, vitu kama hizo. Hiyo ndio mnyama anasema huyu wana alikuwa mwerevu sana na aliua watu wengi bila na kupata huu mnyama utawala wa nne ni nani? So hiyo ine inasema tena inasema tutasoma, tutaendelea kuchambua. So nakuletea hesabu ya huyu mnyama alafu twende mbele inayofuata nyuma. Mungu akubariki sana.